Kati ya kuku wa kienyeji na chotara ni kuku gani wana faida zaidi? Hili ni miongoni mwa swali ambalo huwa ninaulizwa sana na wafugaji, hasa wale ambao wanatamani kuanza kufuga. Ni kuku gani wawafuge? Hapa nilikuwa nimeulizwa na huyu mdau hapa hapa YouTube akiniuliza hili swali. Sasa nataka nikuelezee faida, namna ambavyo unaweza ukapata faida kwa kuku wa kienyeji, kwa sababu hapa tunawafuga, lakini pia na nitakuelezea namna ambavyo unaweza ukapata faida kwa kuku chotara. Nitakuelezea hapa hapa. Mwishoni wewe ndio utaniambia. Mimi nikitoa tu haya maelezo inatosha, ila wewe mwishoni kwenye comment hapo ninaomba uniambie kwa maelezo ambayo umesikiliza kutoka kwangu mimi hapa, ni kuku gani unaona kabisa wanaweza wakawa na faida kuliko kuku wengine. Kwa hiyo utaniambia wewe mwenyewe kwenye comment, na wewe ambaye unauliza sana hili swali, naamini kabisa jibu lako utakwenda kulipata kwenye comment. Kwanza kabisa nianze na hawa chotara. Chotara ni kuku ambao wanakuwa kwa haraka sana, ni kuku ambao wanafikia uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Sasa nataka nikuambie maeneo ambayo kwa mimi binafsi kama KingoFarm naona kabisa endapo utafanya biashara kwenye hawa kuku chotara utapata faida kubwa. Nikianza na sehemu ya kwanza, kuuza mayai. Kama utauza mayai ya kuku chotara utapata faida kubwa sana. Na kuuza mayai sio kuwauzia watumiaji. Ukipata labda wale ambao huwaga wanatotolesha mayai, wale wenye mashine. Kuna watu hapo wana mashine za kutotoleshea mayai, lakini wao hawafugi, wanategemea kununua mayai kutoka kwa wafugaji. Basi ni kuku ambao utapata faida kubwa, kwa sababu wale pia waga wananunua mayai kwa gharama kubwa, wananunua mayai 15,000 hadi 18,000. Lakini ukiingiza kwenye hili soko la kawaida ambalo mayai ya layers pia huwa yanauzwa, basi utapata changamoto kubwa sana ya kuuza mayai yako kwa gharama ndogo zaidi, kwa sababu haya mayai watu wengi pia wanayafananisha na yale mayai ya layers. Japo ukiyapeleka sokoni pia kuna wafugaji ambao huwa wanasema ni mayai ya kienyeji, lakini yana utofauti mkubwa, maumbo, rangi na kila kitu kutoka kwenye mayai ya kienyeji. Ukiwapata wale ambao huwa wana zalisha vifaranga wa chotara ukawauzia haya mayai, basi utapata faida kubwa sana. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, hawa kuku unaweza ukawauzia wafugaji. Ni eneo pia ambalo unaweza ukapata faida vizuri sana. Hao kuku unaweza ukawafuga ndani ya mwezi mmoja tu, siku 30, ukaenda kuwauzia wafugaji. Kwanza, faida ya kwanza utakayopata, vifo. Hutapata vifo vingi sana. Unajua kuku kumfuga tokea kifaranga mpaka wiki tatu zile za mwanzo, waga mara nyingi sana unakuta changamoto za magonjwa zinakuwa sio nyingi ukilinganisha labda ukimfuga kuku mpaka mwezi wa 4. Umeona lile eneo lile kati ya mwezi mmoja mpaka siku 45 ukishamaliza kuwapa chanjo kuku wote kwa maelekezo sahihi, ni eneo zuri sana la kuwauza hawa kuku na ukapata faida kubwa. Wanauzwaga kati ya shilingi 7,000 mpaka 10,000 maeneo mengi sana. Mfano huku sisi tunauza 10,000 kuku mwenye siku 40 anauzwa 10,000, na miezi miwili kuku akifikisha huyu miezi miwili huwa anakuwa anapata uzito mkubwa sana, unaweza ukamuuza kama kuku wa kumchinja. Miezi minne unawauza hawa kuku kwenye soko la nyama, wale ambao wanachinja nyama, jogoo wake unaweza ukawauza. Mfano mzuri, unaweza ukaingiza hawa kuku bandani kwa ajili ya mayai ili waweze kutaga, na baada ya miezi minne ukapunguza jogoo, ukawauza baadhi ya jogoo, ukawaacha tetea na ukaendelea kuvuna mayai kwa hawa kuku, japo unahitaji chakula bora ili uweze kupata faida. Hawa kuku usipowapa chakula kizuri ni ngumu sana kuweza kupata faida. Kwa hiyo ni kuku fulani ambao ninakushauri sana. Nataka nikutajie changamoto, japo nitakutajia changamoto ambazo zinahusiana sana sana na masoko, kwa sababu leo tunazungumzia issue ya faida. Hizi changamoto zinaweza zikakwamisha wewe kupata faida kwenye hawa kuku. Kwanza kabisa inatakiwa ulisome soko lao vizuri kabisa. Kwa sababu nimeshawahi kukutana na kesi mtu alitaka wauze hawa kuku kama broiler, akawafuga wakapitiliza gharama, kuja kuwaleta sokoni wateja wakawa wanataka kununua kama ambavyo huwa wananunua broiler. Kwa hiyo ikamkata yule mfugaji. Umeona? Kwa hiyo lazima ulisome soko, hawa kuku wanawanunulia sehemu gani, wanawanunua wakiwa na miezi mingapi, ndipo uende kuwafuga. Lakini pia changamoto nyingine ni ukilinganisha na kuku wa kienyeji ni magonjwa. Japo mimi huwa naamini kabisa magonjwa sio changamoto endapo utafuata utaratibu wa ufugaji. Yaani mimi huwa siamini kwamba kuku fulani wanaumwa sana, kuku fulani hawaumwi sana. Hiyo kwangu mimi sio sababu, kwa sababu ninaamini kabisa endapo utafuata taratibu za ufugaji, utafuata mafundisho mazuri ya ufugaji, magonjwa sio changamoto, hayawezi yakawa changamoto kwako hata siku moja. Umeona? Kikubwa tu jiunge na kundi letu la WhatsApp ambalo tutakuelekeza namna ambavyo unaweza uka fuga kuku wako tokea kifaranga mpaka kuku mkubwa, lakini pia mazingira bora kwa ajili ya kuzuia magonjwa na vitu vingine vingi. Kikubwa na kushauri, kama unafuga unapitia changamoto au bado hujaanza kufuga na unatamani sana kufuga, unaweza ukajiunga na madarasa yetu ya mafunzo kwa muda wa miezi 2, ada yake ni shilingi 8,000. Umeona? Lakini pia tunavyo hivi vitabu ambavyo unaviona hapa. Hivi ni vitabu, ni miongozo ambayo itakuongoza wewe namna ya kuwafuga kuku, lakini pia itakusaidia sana kupunguza gharama kama vile kuchanganya chakula kwa ajili ya kupata matokeo makubwa na vitu hivyo vitakusaidia sana. Kuna kitabu cha mwongozo wa kuku chotara, lakini mwongozo wa kuku wa kienyeji. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ni vitabu vizuri sana, vitakusaidia sana wewe mfugaji. Kwa hiyo wasiliana na sisi ili uweze kupata hivi vitabu. Sasa ndugu zangu, tuje huu upande wa pili wa hawa kuku hawa hapa, kuku wa kienyeji. Hapa tunafanya ulinganifu kati ya kuku chotara na kuku wa kienyeji. Yupi kuku ana faida zaidi? Kwanza mimi huwa ninasema siku zote, kuku wa kienyeji ili uweze kupata faida unahitaji uwe na malengo makubwa sana kuliko vile ambavyo tunafikiria. Kuku chotara au hawa kuku wa kisasa, chotara ni nusu kisasa nusu kienyeji, lakini mimi kwenye mfumo wa biashara namuweka kwenye kundi la kuku wa kisasa. Hawa ni kuku ambao ni wa malengo hata ya muda mfupi. Unaweza ukawaingiza leo hii bandani, mwezi ujao ukawa umewauza wote. Ili uweze kupata faida kwenye hawa kuku wa kienyeji, kwanza kabisa uanze na kuku wachache, utumie mtaji mdogo ukilinganisha na wale chotara ambao wanahitaji uwe na mamilioni ya fedha, uwe na pesa nyingi. Anza na kuku wachache, hawa kuku wazaliane. Nadhani hapa huwa tunaelekeza sana namna ya kupata vifaranga wengi kwa pamoja. Yupo mfugaji ambaye nimetoka kuwasiliana naye siku kadhaa zilizopita. Yeye alianza na kuku sita, lakini kupitia kuku sita aliweza kuzalisha vifaranga mpaka 50. Sasa unawanyang'anya kuku mayai, kisha wakianza kulalia unawawekea mayai, ukipata vifaranga wengi kama hao, kwa mfano vifaranga 50, unaweka kwenye bulda, unawalea, unawapa. Na kuku wa kienyeji hawali sana, na baada ya muda mfupi wakikaa miezi 2 kwenye banda, unawaachia, wanatoka nje, wanakuwa wanaokota hawa kuku, unakuwa na kuku wako safi kabisa. Ukiwa na malengo ya kuwafuga kuku wa kienyeji ndani ya mwaka, kwa mfano sisi hapa tunaanza kuwafuga wa kuku Januari, wanazaliana mwezi wa 12 tunawauza. Hakuna soko kubwa la kuku hapa, sijui niseme duniani, kama mwezi wa 12. Mwezi wa 12 kila eneo kuku anahitajika. Zile sherehe za mwisho wa mwaka za nini huwaga zinahitaji sana ulaji wa kuku. Na kitu kingine cha ziada ambacho nakuongezea, kuku wa kienyeji, hakuna kuku anakubalika sokoni kama kuku wa kienyeji, kuanzia yai mpaka yeye mwenyewe. Kama unatabika na soko la kuku wa kienyeji hujawapata wateja sahihi, jaribu kutafuta wateja sahihi. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano huyu jogoo ambaye unamuona hapa, huyu jogoo sisi ambayo tunawapataga wateja sahihi, huyu jogoo anauzwa hadi 35,000 hadi 30,000. Niamini mimi, unahitaji kumpata mteja sahihi ambaye atatumia kuku wa kienyeji, ambaye anajua thamani ya kuku wa kienyeji. Utapata faida kubwa sana ukiwafuga hawa kuku. Nadhani mpaka saizi unaweza ukalinganisha kati ya kuku wa kienyeji na chotara, ni kuku gani wana faida zaidi.